Kuku Village tunakupatia mbegu bora kabisa za kuku wa kienyeji wa Kisukuma. Kuku wetu hutaga mpaka mayai 21 kabla ya kuanza kulalia. Kuku wetu ni warefu, hukua haraka na ni watamu sana. Na sasa tunakuja na ofa bab kubwa. Pata kifaranga kwa bei ya shilingi 1400 tu. Tunasafirisha kwenda mikoa yote nchi nzima. Tupigie kwa namba zifuatazo: 0744674406 au 0621063255 au 0784655413. Nyote mnakaribishwa. Leo tunaenda kumalizia sehemu yetu ya tatu na ya mwisho ya mada yetu tulikuwa tunajifunza ya dawa zote muhimu anazotakiwa kupewa kuku au kifaranga wako ili aweze kupita salama na uweze kumfuga bila vifo. Lakini kama haujaweza kuangalia sehemu ya kwanza na ya pili, basi tafadhali kabla ya kuangalia sehemu hii ya tatu, hebu angalia sehemu ya kwanza na ya pili ili uweze kupata mtiririko uliokuwa sahihi wa ufundishaji wa somo hili, kwa sababu mada ya kwanza na ya pili ndiyo muunganiko unaotengeneza na kukamilisha mada hii ya tatu. Kwa hiyo hakikisha umesoma mada ya kwanza na ya pili ndiyo uweze kuangalia mada ya tatu. Karibu sana.
Vifaranga watakuwa wamefika siku ya kwanza. Wakifika siku ya kwanza, unaweza ukaacha tu kwenye maboksi kama umewapokea, lakini wakakata kanusu saa hivi, basi wakatulia wakawa tulivu kabisa. Baada ya hapo, kumbuka unakuwa umeshatayarisha chumba chako ambacho unachoweza kuwalelea vifaranga au bluda, na bluda hiyo inatakiwa iwe na joto masaa mawili kabla, ili chumba kile kiweze kuwa na joto ambalo ni zuri. Hata kifaranga ukimweka hawezi tena kupata changamoto, na ukimweka hatapata changamoto kwa maana kwamba watasambaana, watakachokikuta kule watakaweza kukitumia. Lakini kukiwa kuna baridi, wale vifaranga ukiweka mle ndani wataanza kukumbatiana. Nafikiri kama wewe ni mfugaji wa kuku, ushawahi kufuga kuku 10, 20, 30, ushawahi kuona vifaranga wanakumbatiana. Lengo lile huwa ni kupeana joto, na Mungu ndivyo alivyowaumba. Kwa hiyo walivyoumbwa hivyo, watakavyokuwa wanapeana joto, kwako itakuwa ni changamoto, kwa sababu kuja tena kuwaachanisha itakuwa ni shida nyingine. Kwa hiyo hakikisha kile chumba kinakuwa kina joto la kutosha vizuri kabisa masaa mawili kabla. Chanzo cha joto unaweza kutumia balbu hizi za zamani ambazo zamani tulikuwa tunaziita tungi, ni zile balbu za joto za wati 100, wati 200, na inategemeana pia na bluda lako lilivyokaa, lakini wati 100, wati 200 zinaweza kulea vifaranga 50, 100, 200, 300 na kuendelea. Kwa hiyo hakikisha hicho kitu pia unakifuatilia. Kwa hiyo baada ya kuwapokea, katika maji yako ambayo unakuwa umeyaweka sasa hayo masaa mawili kabla, hakikisha ndani yake unakuwa umeweka glucose, na wale vifaranga ukiwachukua ukaweka pale watakunywa yale maji, kwa wataweza kupata nguvu. Kumbuka glucose inaleta nguvu, pia glucose ina sukari ndani yake. Kwa hiyo sukari ile inamsaidia kupata nguvu, na yule kifaranga anaanza maisha sasa rasmi. Nafikiri hapo unanielewa. Kwa hiyo baada ya kuwafikisha hao vifaranga wakaanza kunywa maji, hakikisha wamekunywa maji hata walau hata nusu saa hivi au lisali moja au mawili. Baada ya hapo weka chakula, wataanza kula.
Jambo la msingi na la kuzingatia, ukiweka chakula, mwaga chakula chini kwenye gazeti au sinia ili vifaranga wajifunze kuanza kula. Na siku ya tatu ndio uanze kuwawekea kwenye vyombo vyao. Na ninaposema kwenye vyombo vyao ninamaanisha kwenye zile feeders, nafikiri unazifahamu. Na mara nyingi huwa ni feeders, zaweza kuwa ni baby feeder au vifida vidogo ambavyo vinakuwa ni vifupi. Na unachotakiwa ufahamu ni kwamba tunaweka chakula chini kwa sababu tunataka wale kifaranga waanze kujifunza kula katika njia yao ya asili. Kwa hiyo wakianza kujifunza katika njia yao ya asili, maana yake kwanza wale kuku au vifaranga huwa wana tabia ya kuigana. Akimuona mwenzake anadonoa, basi na mwenzake pia ataenda atadonoa. Kwa hiyo hivyo hivyo wanajifunza, kumbe hiki ndio chakula. Kwa hiyo process ya kujifunza kula mara nyingi inafanyikia chakula kikiwa kimemwaga chini, wengine wataanza kuchakua pale. Kwa hiyo hicho ndio kinawafanya wote waweze kutambua kwamba hiki ni chakula tunatakiwa tule. Kumbuka kwamba vifaranga wakati huo wanakuwa na njaa, lakini hawawezi kula bila kujifunza kula, na kujifunza kula kwao kunakuwa kwa wao wanakuwa wanarithishana kujifunza kula. Kwa hiyo hakikisha unaweka chakula chao hapo unapokuwa umekimwaga kama ni kwenye gazeti hapo, au unapokuwa umekiweka katika chombo chini hapo, basi inakuwa hivyo. Pia jambo la msingi kabisa ambalo unalotakiwa kufanya ni kwamba hata itakapokuwa imefika siku ya tatu, usiache kuweka chakula chini. Weka chakula chini mpaka itakapokuwa imefika wiki moja. Jinsi ya kupunguza, utakuwa unapunguza kidogo kidogo kiasi cha chakula ambacho unachokimwaga chini, lakini usiache ghafla, kwa sababu hawa vifaranga sio wote wanaweza kujifunza kula kwa wakati mmoja, watakuwa wanajifunza kidogo kidogo. Kwa hiyo utakapokuwa unapunguza kidogo kidogo, kwa hiyo wengine wakikosa chakula chini, basi wataenda kukifuata kwenye vyombo vya chakula, basi watafanya hivyo. Itakapokuwa imefika hiyo wiki moja, basi wote tunaamini watakuwa wameshajifunza kula na kujifunza pia kula katika vyombo vya kulia. Basi hakikisha sehemu yako unayoweza kuwawekea chakula basi inakuwa safi kabisa na vyombo vinakuwa visafi na hauweki tena chakula chini. Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo utakavyokuwa unatakiwa kufanya.
Kumbuka chakula nilichokuambia ni chakula cha kiwandani. Kama umekitengeneza mwenyewe, basi hakikisha kinakuwa kina toxin binder, kinakuwa kuna coccidiosis kwa ajili ya kuepusha vifaranga na coccidiosis, kwa ajili ya kuepusha vifaranga wako na sumu zilizoko ndani ya chakula ikiwe pamoja na sumu kuvu. Kumbuka vyakula tunavyovitengeneza, material tunaokota kutoka sehemu tofauti tofauti, hatujui yametoka wapi, yamekutana na nini. Nafikiri unanielewa. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi kabisa ambalo unatakiwa ulifahamu. Ukiacha hilo, basi siku ya kwanza hiyo itakuwa imepita. Siku ya pili waanzishie dawa ya mafua. Kwa nini tunaanzishia dawa ya mafua? Tunaanzishia dawa ya mafua kama kinga au kama kulikuwa na dalili zozote za mafua. Kumbuka mafua bosi yakiwashika vifaranga ni masaa wanaweza kufa. Kwa hiyo mafua yanaweza kumuondoa kifaranga wako mapema sana. Kwa hiyo tunampatia dawa ya mafua kwa maana kwamba wakati mwingine inaweza kuwa katika kupitapita walipata mafua, au yaweza kuwa katika namna tu au hali yoyote ile walipata mafua. Kwa hiyo tunajitahidi katika zile siku ambayo ni siku ya kwanza, ni rahisi sana kifaranga kufa kwa mafua. Kwa hiyo tunampatia hiyo dawa ya mafua kwa maana kwamba iweze kumsaidia kama kuna vimelea vya mafua basi viweze kuondoka. Na dawa za mafua ni zile level 1 kama nilivyokuambia. Dawa level 1 maana yake ni zile dawa za maji maji zenye 10%. Hizo ndo dawa zinazotakiwa kutumika kwa ajili ya vifaranga. Kuna kitu ambacho mara nyingine huwa nasikia watu huwa wanaongelea kuhusiana na habari ya kutumia antibiotics kwa vifaranga kama njia sahihi ya kuweza kukausha vitovu. Siamini katika matumizi ya antibiotics zilizopitiliza kwa kuku, kwa sababu naamini matumizi makubwa ya antibiotics huwa yanaleta madhara kwa kuku, namba moja. Sio kuku tu, hata wewe binadamu, kwa sababu mara nyingine antibiotics huwa ni ngumu kutoka na zinaenda kukaa kwenye mifupa. Kwa hiyo wakati mwingine tunajikuta tunakula kuku waliolishwa madawa mengi sana. Mwisho wa siku zile antibiotics zikiingia katika miili ya binadamu zinaenda tena kutengeneza usugu wa madawa kwetu sisi. Ndio maana unakuta wakati mwingine ukipata shida, ukitumia dawa haifanyi kazi. Ni mlolongo mrefu ambao unatokea wakati mwingine kutoka katika sehemu nyingi tofauti tofauti za vitu ambavyo au wanyama ambao wanakuwa wamelishwa sana ma antibiotics. Kwa hiyo siamini katika kukausha vitovu vya kuku kwa maana kwamba eti kwa kutumia antibiotics. Kifaranga kama kimetotolewa na kuku hakihitaji antibiotics kwa ajili ya kukausha kitovu, na kingine kama kimetolewa katika siku sahihi kutoka katika mashine, na maanisha incubator, kitovu kinakuwa kimeshakauka, hakihitaji pia antibiotics. Narudia tena, huu ni msimamo wangu na ni imani yangu mimi Kuku Village. Kama kuna mwalimu wako mwingine na yuko kuelekeza habari ya kutumia habari za kukausha vitovu, siwezi kumuingilia, lakini hiki ndicho ambacho ninachokueleza. Kifaranga hahitaji antibiotics kwa ajili ya kukausha kitovu. Kifaranga anahitaji zile dawa muhimu tu ambazo zinazotumika kwa ajili ya emergency ili kuweza kutuepusha na hasara. Na hata hizi dawa za mafua tunatumia mara nyingi kwa mtu kama ni mtaalamu sana anaweza kutambua dalili za awali za mafua, anaweza hata asiwape hiyo dawa ya mafua, kwa sababu dalili za awali za mafua hata kwa vifaranga huwa zinaonekana. Kwa kama hazionekani, usiwape dawa, waache, wape chakula, wape nini, watakuwa vizuri. Ukiona shida utatumia. Sasa hii hapa lengo ni kuwafundisha waweze kufanikiwa wale watu ambao wakati mwingine wanakuwa wako busy, kama nilivyokuwa nimeongea katika clip ya kwanza, na anajikuta mwisho wa siku hana hata ule muda wa kufuatilia kifaranga wake anaonesha nini.
Kwa hiyo ukitumia mtiririko huu utakusaidia sana sana sana, na utakusaidia wewe ambaye ni mgeni kwenye ufugaji wa kuku, una kuku wengi kiasi kwamba wakati mwingine unashindwa hata kutambua kwamba kuku yupi anaonesha dalili zipi. Sio tu ugeni katika ufugaji wa kuku, wakati mwingine pia itakusaidia hata wewe ambaye kama nilivyosema, ambao unakuwa uko busy sana kiasi kwamba hujui kuku wako wana maendeleo gani, wanaendeleaje. Yaani unakuwa na muda mchache sana katika kufuga kuku. Kwa hiyo njia sahihi itakayokutumia ni kuishi kwa tahadhari. Sasa mfumo wa tahadhari ambao utakaweza kuutumia ndio huu sasa nakuelekeza, kwa maana kwamba hakikisha unafuata ratiba za dawa katika kukinga vifaranga wako ili kuepusha na magonjwa. Kama nilivyosema awali, dawa ya kwanza kabisa ni dawa ya mafua. Nafikiri umeelewa. Sasa dawa ya mafua utaiweza kuwapatia kuanzia siku ya pili mpaka siku ya 5. Baada ya hapo wape maji matupu ambayo ni siku ya 6, siku ya 7 wape chanjo. Na siku ya 7 hiyo maana yake utawapa chanjo ya kwanza kabisa ambayo ni chanjo ya awali, ambayo ni chanjo ya kideri au chanjo ya Newcastle kwa lugha nyingine. Na ukimaliza hapo, maana yake siku ya 8 wape maji matupu bila kuwapatia aina yoyote ya dawa. Siku ya 9 utaanza kuwapatia dawa sasa. Na dawa hizo kumbuka tunaongelea kwamba ni dawa za kukinga ambazo kwa mfano kwa kuku magonjwa mengi ambayo huwa yanawatesa ni magonjwa ambayo nishaongea nafikiri, lakini kwa kurudia tu ni coccidiosis, ambayo kwenye coccidiosis kumbuka tulishawapatia coccidiosis ambayo tuliweka kwenye chakula na nisha kuelekeza maelezo ya awali kabisa katika video ya kwanza na ya pili. Kama hujayapata rudi katika part 1 na part 2, nafikiri utaweza kuyaelewa na utaweza kujifunza zaidi. Kumbuka ugonjwa wa pili ni ugonjwa wa typhoid, ugonjwa wa tatu ugonjwa wa uharo mweupe, na mara nyingi sana dawa ambazo zinazotibu typhoid ndo hizo hizo huwa zinatibu pia uharo mweupe. Kwa hiyo inapofika siku ya 9 basi jitahidi uwapatie ile dawa ambayo unaamini kabisa hii dawa inafanya kazi vizuri katika kutibu uharo mweupe na typhoid. Kwa hiyo hiyo dawa ndio utakayoweza kuitumia katika kukinga. Kama nilivyosema awali, siwezi kutamka dawa hapa kwa sababu tunatoka maeneo tofauti tofauti, na changamoto nyingine ni kwamba siwezi kutangaza dawa fulani fulani kwa sababu dawa zinatofautiana tofautiana. Nafikiri nilishaeleza kabisa kwamba kwa nini ninafanya hivyo. Kwa hiyo siku ya 9 utawapatia hiyo dawa. Hiyo dawa utaweza kuwapatia siku ya 9, ya 10, ya 11, 12 na 13. Siku ya 13 maana yake ndio itakuwa siku ya mwisho kabisa ya kuwapa dawa za kukinga vifaranga na magonjwa hayo. Siku ya 14 wape maji matupu kwa ajili ya kuandaa kwa chanjo siku ya 15. Na chanjo ya siku ya 15 ni chanjo ya gumboro. Kwa hiyo siku ya 16 pia utawapa maji matupu. Na wapa maji matupu kwa maana kwamba ile chanjo tuliweza kuwapa iweze kufanya kazi vizuri, kwa maana kwamba iweze kupata muda wa kuweza kuanza kufanya kazi katika mwili wa kuku. Kumbuka kwamba madawa huwa yanapunguza nguvu ya chanjo. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuwapa maji matupu ili tuweze kupata siku moja kabla na siku moja baada ya chanjo, ili chanjo iweze kufanya kazi vizuri. Kwa siku 15 utaweza kuwapatia hiyo chanjo. Siku ya 16 wape maji matupu. Siku ya 17, siku ya 18, siku ya 19, ya 20, 21, hizo zote unatakiwa uwapatie tu vitamini pamoja na maji. Hawatakiwi kupewa dawa aina yoyote. Siku ya 22 utawapatia chanjo ya Newcastle tena, utarudia kwa mara ya pili. Siku ya 13, siku ya 23 utaiacha, utawapatia maji peke yake, maji matupu tunamaanisha. Halafu siku ya 24 sasa tunarudia tena ule mtiririko ule ambao tuliweza kufanya kuanzia siku ya 9. Kwa hiyo tutawapatia ile ile dawa ambayo nilikuwa nimekuambia, ambayo ni siku ya 24, siku ya 25, siku ya 26, siku ya 27, siku ya 28 na siku ni siku ya 24, 25, 26, 27 na 28. Siku ya 29 utawapatia maji matupu kwa ajili ya kuandaa kwa siku ya 30 ambayo tutaenda kuwapa chanjo tena. Na chanjo ya siku ya 30 itakuwa ni chanjo ya gumboro. Kwa hiyo gumboro tunairudia kwa mara ya pili. Siku ya 20, siku ya 30, nafikiri nimekuambia ni siku ya 30.
Kwa hiyo siku ya 30 ndio utaweza kuwapatia hiyo chanjo ya gumboro. Kwa hiyo baada ya hapo siku ya 31 utaiacha, utakuwa unawapatia tu vitamini pamoja na maji na chakula siku ya 31 hiyo mpaka siku ya 37 ambayo utakuja kuwapatia tena chanjo ya ndui. Baada ya kuwapa chanjo ya ndui, vifaranga wako watakuwa huru kuweza kuondoka kwenye bluda na kwenda mahala popote pale ambapo unakuwa umewaandalia kwa ajili ya maisha mengine baada ya kulelewa kama vifaranga. Ukitumia njia hii itakusaidia sana na njia ambayo ni nzuri mno na hutaamini jinsi ambavyo vifaranga wako watakavyokuwa wanapita. Kwa hiyo tunapoongelea dawa za kuweza kuwapatia ni mtiririko mdogo sana, lakini ni mtiririko ambao unatakiwa makini sana katika kuufuata na kuufanya ili kuweza kuepusha vifaranga wako na changamoto. Kitu kingine, hata kama unatumia dawa basi hakikisha unakuwa msafi katika mabanda yako, unakuwa msafi katika vifaranga wako, unakuwa msafi katika ufugaji wako, kwa sababu wakati mwingine unaweza kujikuta unaambukiza vifaranga wako magonjwa mengine ambayo hata hayaeleweki. Kwa hiyo jitahidi sana katika kufuatilia mtiririko huu, uweze kuwa pia makini na kuzingatia usafi. Jambo lingine ambalo ni la kuweza kukumbushia pia ni kwamba chanjo zote hizo unatakiwa uwapatie zikiwa katika hali ya ubaridi, kwa maana kwamba zisiwe chanjo za moto. Nafikiri kama hujawahi kujifunza kuhusiana na namna ya kuchanja kuku, tafuta katika video zetu, tumeweza kufundisha chanjo zote muhimu ambazo unatakiwa wapewe kuku wako na vifaranga wako kuanzia siku ya kwanza na kuendelea. Kwa hiyo kwa kusisitiza tu na kwa kukumbushana, dawa zitaweza, vifaranga wako wataweza kupatiwa dawa kuanzia siku ya 9 mpaka 13 na siku ya 24 mpaka siku ya 29. Siku ya 37 kutakuwepo kuna chanjo ya ndui. Kwa hiyo ni mtiririko ambao ni rahisi sana na ni mtiririko ambao ni mzuri sana. Nashukuru sana kwa kuweza kufuatilia mlolongo na mtiririko wa ufundishaji wetu wa Kuku Village, hasa katika mada hii ambayo imechukua muda mrefu sana. Nafikiri imechukua na vipindi vitatu, kiasi kwamba ilikuwa ni ndefu sana, lakini lengo sikutaka kulipua, lengo nilitaka kukupatia wewe kilichokuwa bora ili uweze kwenda kufanyia kazi, kiweze kukuletea manufaa katika ufugaji wako. Pia ninakuomba sana, tafadhali shirikisha rafiki zako, shirikisha ndugu zako. Tunapenda Kuku Village tuwe na familia kubwa mno. Kwa hiyo hakikisha unashare na mwenzako, unamwalika mwenzako kuweza kujifunza madarasa haya, na wewe pia uweze kusubscribe katika channel yetu ili tuweze kupata watu wengi zaidi na watu wengi waweze kufikia vipindi vyetu sisi Kuku Village. Kwa hiyo tuko pamoja na wewe, tunakupenda sana. Karibu Kuku Village.